Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Yes, ni wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info. Zile taarifa zote kwenye mitandao ya kijamii za michezo tunakuletea hapa kupitia J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KD Car Accessories, wakala wa kuuza vifaa bomba vya magari. Kwa mwaka huu 2024 wana ofa kwa ajili yako, lakini pia wana vifaa bomba kabisa bab kubwa level international kwa ajili ya muonekano wa gari yako. Baadaye nitakupatia vizuri sana habari zao. Ikiwa leo tunaendelea na michezo ya Mapinduzi, tunarudi viwanjani, Simba wakivana na Singida Fountain Gate FC, bonge la mechi. Lakini kumekuwa na malalamiko kadhaa ambayo tunayaona kwenye mitandao ya kijamii. Kocha msaidizi wa timu ya APR kutokea pale Rwanda jana alilalamika baada ya Mlandege kushinda kwa mikwaju ya penalty. Wanasema hata kabla dakika 90 kuisha, Mlandege walikuwa tayari wameshafungwa au APR walikuwa mchezo huo wameshawini, lakini maamuzi ya waamuzi au referees ndio ambao wamefanya wao kutoka. Na akaenda mbali zaidi kocha huyo akasema kwamba hawatoshiriki tena, yani hatutowaona tena, wakiitwa hawatakuja wala hawataki kushirikishwa katika michuano hiyo ya Mapinduzi Cup 2024, yani kama mwakani tena ikifanyika, maana haya ni ya mwaka 2023-24. Sasa hayo yote yamejiri na baadhi ya maoni ya watu mbalimbali mtandaoni yakiwa yanaendelea, wengine wakisema kwamba ni kweli ya wazi kabisa wameonewa, kuna wengine bado wakiendelea kuwakandamiza akisema hakuna wajaonewa, walishabebwa mbona hata nao nyuma. Marefa siku zote wamekuwa na mapungufu, kwa hiyo kama ilitokea mapungufu kwa wenzao wameyaona, basi jua hata kwao pia walishai kupendelewa na wenzao walio na mapungufu, lakini walinyamaza. Mmoja kati ya watu ambao wamewakandamiza sana APR au pia kuweza kutoa maoni kusema kwamba wanatakiwa kuomba radhi, hasa yule kocha msaidizi mwenye taaluma ya kocha au taaluma ya ualimu wa mpira anatakiwa kuomba radhi. Ally Kamwe bwana amekuja kwenye ukurasa wa Instagram, na tunafahamu Ally Kamwe timu yoyote inamfunga yeye ni adui wake. Tumeona wakati wa NBC Premier League Yanga ambapo alipofungwa na Ihefu mpaka kesho. Ally Kamwe ikitokea nafasi ya mechi Ihefu anacheza na timu yoyote, basi huwa anakuwa upande wa timu nyingine, na Ihefu huwa siku zote anaiombea dua baya. Sasa hii ni zamu ya APR baada ya kuitoa Yanga kwenye Mapinduzi Cup, amekuwa ni adui mkubwa sana kwa upande wa Yanga, lakini pia Ally Kamwe akishinikiza kwamba APR kwake yeye muda wowote ni adui tu. Sasa amekuja hapa kuchangia. Sijafahamu kitu ambacho amechangia Ally Kamwe kwa upande wake. Amechangia kama mdau wa soka, yani amechangia kwa haki au kuikandamiza APR, akisema Mapinduzi Cup ni tournament maalum yenye heshima kubwa hapa Afrika Mashariki na Kati. Timu nyingi kubwa, wachezaji wengi wakubwa wameshiriki. Tunapaswa kuyalinda, kuyaheshimu kwa nguvu zetu zote. Hapa mtu anapotaka kuyaongelea ni lazima ayaongelee kwa nidhamu, isionekane mtu anakuja kushiriki kama msaada tu kwa wenye mashindano. Hii sio sawa kabisa. Mistake za waamuzi kwenye football zinatokea mpaka World Cup. Hata ujio wa VAR bado kuna makosa mengi ya waamuzi yanaonekana au tunayaona. Inakuwaje mtu mwenye taaluma ya ukocha anayakosea heshima mashindano haya ya Mapinduzi kirahisi tu kwa sababu ya waamuzi? Video hapo juu, timu yake ya APR ilipewa bao la mchongo dhidi ya JKU kutoka Zanzibar. Mbona hakusema hatushiriki tena kwa sababu waamuzi wametupendelea? Akiwa anauliza swali Ally Kamwe. Lakini pia akaendelea kwa kusema wakikosea waamuzi kwa wengine meno yote nje, kujiona bonge la kocha, wakishangilia mpaka wanavua nguo uwanjani, wakikosea wengine mnasusa. Sasa kwa tukio la jana na hilo la mechi ya JKU, lipi ni upendeleo la wazi kabisa? Nafikiri kocha ya APR anatakiwa kuomba msamaha hadharani kwa kauli yake. Mapinduzi Cup ni tournament ambayo kila mmoja wetu anapoyaongelea anatakiwa kuyaongelea kwa heshima, period. Mwenyekiti wa wasemaji Afrika Ally Kamwe akiwa anamaliza hivyo, yeye akitoa maoni yake kwa hicho ambacho amekiona kwa APR kocha wao kulalamikia mchezo wa jana dhidi ya Mlandege ambapo walitolewa kwa mikwaju ya penalty. Maoni yako ni yapi kwa Ally Kamwe kuliongelea hili au kuliingilia hili? Niandikie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa Na KD Car Accessories, wakala wa kuuza vifaa bomba vya magari ambao wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Mwaka huu 2024 kuna ofa bab kubwa kwa ajili yako kwa kila ambaye unakuja pale kubadilisha muonekano wa gari au kununua vifaa vya gari, kwa sababu pale kwanza wana design na kushonea seat cover za magari, wanauza Android radio size zote, radio za magari, mziki wa magari ukiwa wote unapatikana pale, wenye sound bomba kabisa. Spray za magari zinapatikana pale au air fresh za magari. Mbali na hapo, taa za magari, LED power light zinapatikana pale. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la k.d_car_accessories ili uweze kujionea vifaa vyao na video mbalimbali ya vifaa vyao. Lakini leo hii wanakualika ukabadilishe muonekano wa gari yako. Kama umenunua gari yako, umeagiza kutoka nje, umenunua mkononi mwa mtu, basi nenda pale kabadilishe muonekano wa gari yako na itakuwa bomba kama mpya kabisa. Hawa wanaitwa KD Car Accessories, msitu wa vifaa vya magari unaopatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote, tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote, tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?